Vijana wengi sasa hivi tukijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa tunakuwa na mawazo ya kuajiriwa. Fikirieni mko wangapi? Nafasi zinazotoka ziko ngapi? Sasa basi, mnakokwenda kujifunza stadi za kazi, hakikisheni pale utakapowekwa, kama ni kwenye ufugaji wa ng'ombe, basi uwe mdadisi wa kujifunza zaidi, ili kama utakosa nafasi ya kuajiriwa, elimu hiyo uitumie, wazo la kuajiriwa liwe la pili.
Ninyi ni muhimu katika taifa letu, na ndio maana serikali inatumia gharama kuandaa hadi kufikia hatua mliofikia. Pamoja na mafunzo mliyopata, muendelee kuzingatia utunzaji wa afya zenu, muendelee kuishi kiapo mlichoapa, ili muwe kioo cha jamii.
Mafunzo haya yawaletee hamasa na mkayafanyie kazi kwa bidii, kwa weledi, kwa uvumilivu na uhodari na nidhamu na moyo wa kizalendo na kujituma ili kuliletea taifa letu maendeleo popote pale mtakapokuwa mara baada ya kumaliza mkataba wenu na JKT.
Nimejifunza mambo mengi makuu. Ya kwanza kabisa ni kauli mbiu yetu ambayo ni utii, uhodari na uaminifu. Lakini kikubwa zaidi nilichojifunza hapa ni ujasiriamali, ulinzi.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.